Mungu akubariki sana mwana wa Mungu. Ni matumaini yangu kwamba uko salama na umeamka vizuri. Asubuhi ya leo Mungu amenipa unabii ama amenipa neno la unabii kuweza kuyainua maisha yako na kuweza kuinua kiwango chako cha imani, hasa katika yale mambo ambayo unayafanya na katika mambo ambayo unatarajia kuyafanya, na hasa katika mambo ambayo yamekuwa magumu sana, ambayo yameshindikana kwa akili zako, bila kusahau yale mambo ambayo umeyatafuta na haujayapata na unatamani kuyapata na hauelewi njia ya kuyapata. Mungu amenipa neno la unabii kutoka katika kitabu cha Isaya, Isaya 50, Isaya 49 kuanzia mstari wa 4. Nisikilize na usikilize vizuri maneno ya unabii haya. Ninaamini yatakwenda kubadilisha maisha yako. Na ukichukua imani, ukilielewa neno, ninaamini kupitia neno Mungu atakwenda kukusaidia. Maana Biblia inasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Na pasipo neno hakikufanyika chochote, ama pasipo neno hakuna jambo lolote lilifanyika. Akiwa na maana huyo neno ndiye Mungu. Kwa hiyo neno ndiyo Mungu. Neno la Mungu ama unabii ni sauti ya Mungu na ni majibu ya Mungu. Kitabu cha Isaya 49 kuanzia mstari wa 5. Biblia inasema, na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Mstari wa 6 anasema, naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu. Narudia tena, naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejesha na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Kabla sijaenda mstari wa 7, nataka nitoe unabii katika kuanzia mstari wa 6. Anasema, naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu. Kumaanisha kuna mambo wewe ambayo unayaona ni mazito kwenye maisha yako. Kuna mambo ambayo wewe yamekusumbua kwa muda mrefu, umeyaona hayawezekani, lakini Biblia inasema ni neno dogo sana wewe kuitwa mtumishi wangu. Na mimi nataka niseme kupitia hilo hilo neno, nataka niseme ni neno dogo sana wewe kuyafikia malengo hayo. Ni neno dogo sana wewe kuzifikia baraka zako. Ni neno dogo sana wewe kufaulu kwenye maisha yako. Anasema ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua. Ina maana kuna kusudi hapa. Kuna kusudi hapa. Mungu anapochagua mtu, hachagui mtu kwa sababu ya kumchagua tu, eti kwa sababu ya kimo ama urefu ama uzuri alionao wa sura. Mungu anapompointi mtu ama kumchagua mtu, anakuwa na makusudi yake maalum. Binadamu ni rahisi kumchagua mtu kwa kumwangalia, wakimwangalia sura yake kwa sababu inatabasamu, wanahisi anaweza kuwa na hekima ndani. Lakini kumbe watu wanacheka tu mwilini, ndani wako tofauti. Biblia inasema Mungu hutazama moyo.
Akautazama moyo wa Daudi akaona ni moyo unaopendeza na kufaa. Hakuangalia kimo cha Daudi, hakuangalia udogo wa Daudi, lakini aliliangalia kusudi ndani ya Daudi na kuangalia moyo wa ushujaa ambao uko ndani ya Daudi. Ndipo akawaambia watu kwamba mimi sitaki mtu yoyote, ninayemtaka ni Daudi. Nileteeni Daudi, huyo peke yake ndio ninayemtaka awe mfalme atakayewapeleka Israeli na kuwashindia kwenye vita siku zote. Kwa hiyo nataka niseme kwamba binadamu wakikuangalia wanakuangalia kwamba wewe ni wakufeli. Binadamu wakikuangalia wanakuangalia wakijua kwamba wewe hauwezi kuyafikia malengo yako. Lakini Biblia inasema ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu. Ni neno dogo sana wewe kupata kazi. Asubuhi ya leo na mchana wa leo na wakati huu, nataka niseme ni neno dogo sana wewe hayo mambo yako yaliyokwama kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Angalia maneno ya unabii, angalia maneno ya nguvu ambayo Mungu anayasema hapa na kuyatamka. Anasema ili kuziinua kabila za Yakobo. Ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo. Naweza nikasema kwamba Mungu amekuweka katika hiyo nafasi na Mungu atakupeleka kwenye nafasi nyingine ili kuinua familia yako, ili kuinua ukoo wako, ili kuiheshimisha familia yako, ili kuheshimisha jamii yako katikati ya dharau zilizosimama, katikati ya masengenyo yaliyosimama, katikati ya kushindwa ambako watu wamesema kwamba familia yenu haiwezi, ukoo wenu hauwezi kufikia, hauwezi kununua magari, hauwezi kujenga majumba, lakini Mungu ameweka kusudi ndani yako ili kuziinua kabila zako, ili kuziinua kabila za Israeli. Kabila, anaposema kabila za Israeli anamaanisha katika ile boma uliozaliwa, katika ile ardhi uliozaliwa. Mungu amekutoa wewe ili uwe kusudi la kuwafanya wengine waweze kutoka katika hiyo hali ya umaskini na kuwafanya wengine pia waweze kufaulu katika familia. Nataka niseme katika familia kuna mtu mmoja ambaye Mungu huwa anamteua ama kumchagua ili kuweza kusababisha baraka kwenye familia yake. Yawezekana ni wewe ninayezungumza na wewe asubuhi ya leo. Yawezekana ni wewe ambaye unanisikiliza wakati huu, kwamba ni wewe unatakiwa kusimama, kwa sababu liko kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, ili ukisimama Mungu aweze kusimamisha watu wengi kupitia wewe. So usijione hivyo ulivyo, usijidhalau hivyo ulivyo. Haijalishi watu wanakudhalau, haijalishi watu wamekushusha, haijalishi watu wamekukatia tamaa, haijalishi watu wamesema wewe ni wakufeli, lakini nataka nikwambie kwamba liko kusudi ndani ya maisha yako, lipo kusudi ndani ya moyo wako, lipo kusudi ambalo Mungu amelikusudia ili watu wajue kwamba ni Mungu alikuchagua, ili watu wajue kwamba ni Mungu amekufanya hivyo ili kujitwalia utukufu. Mstari wa 7 anasema, tukiendelea hapa anasema kuwarejesha kwanza, kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa zaidi ya hayo, nitakutoa wewe, anasema uwe nuru ya mataifa. Ina maana Mungu atafanya agano kubwa na wewe, kwanza akutoe wewe uwe nuru ya sababu ya wengine waweze kumulikiwa nuru, maisha yao yaweze kuonekana kwa sababu ya hiyo nuru ambayo Mungu ataitoa kwako na kuisimamisha kwako, ili anasema upate kuwa wokovu wangu hata mwisho wa dunia. Hayo ni maneno ya Mungu. Mungu akisema jambo anakuwa ameshasema. Haya, Biblia inasema neno langu haliwezi kurudi bure.
Alichokisema hakiwezi kumrudia bure, lazima kiyatende mapenzi yake na lazima kitimie kwenye maisha yako. Katika mstari wa 7 anasema, Bwana mkombozi wa Israeli, mtakatifu wake, amwambia hivi yeye anayedharauliwa, wewe uliyedharauliwa na wanadamu, yeye anayechukizwa na taifa hili, yeye aliye mtumishi wao watawalao, wafalme wataona. Anasema wafalme wataona, watasimama wakuu, nao watasujudu kwa sababu ya Bwana aliye mwaminifu, mtakatifu wa Israeli, aliyekuchagua. Wana wa Sayuni watarudishwa nyumbani. Nataka niseme kwamba Mungu amekuchagua wewe. Simama mtu wa Mungu. Usijidharau mtu wa Mungu. Usijikatie tamaa mtu wa Mungu. Ni wewe Mungu amekuchagua. Haijalishi huduma yako imesongwa na miba. Maana nikiongea neno hili ninahisi kabisa hapa kuna mtu ambaye huduma yake imesongwa na miba. Kuna mtu maisha yake yamesongwa na miba. Kuna mtu tegemeo lake limesongwa na miba. Kuna mtu masponsa wameshikiliwa mahali. Ninataka niseme kwamba Mungu ataimulika nuru kwenye maisha yako. Na nataka nikutabirie kwamba kama neno la Mungu linavyosema ni neno dogo, nataka niseme kwako pia ni jambo dogo. Ni kufumba na kufumbua, maisha yako yatakwenda kubadilika. Ni kufumba na kufumbua, huduma yako itakwenda kuinuka. Ni kufumba na kufumbua, haijalishi umesota kwa muda wa kutosha kwenye huduma yako na huduma yako imedumaa kwa muda mrefu. Nataka nikutabilie na nataka nikwambie, haijalishi umetafuta kazi kwa muda mrefu na hujapata, na kila ukipata kazi unapata kazi ambazo mshahara wake haukutoshelezi. Nataka nikutamkie wakati huu kwamba ni neno dogo sana wewe kuwa bilionea. Ni neno dogo sana wewe kupata pesa. Ni neno dogo sana. Tazama, watu wanakuja kwenye mkutano wa Yesu, wanataka kodi kwa Yesu, wanamwambia lete kodi, unatakiwa kulipa kodi. Yesu akamtuma mmoja wa wanafunzi wake, hakutaka kubishana nao. Na wewe asubuhi ya leo nataka usibishane na kila mtu anayekudharau, usibishane na mtu yoyote anayekukatisha tamaa, usibishane na mtu yoyote ambaye anakuona wewe ni wa kushindwa. Nataka niseme Yesu hakubishana nao, akamwambia mmoja wa wanafunzi wake kwamba nenda ukavue samaki, nenda baharini ukatege ndoano na ukavue samaki. Yule samaki atakayekuja, utakayemvua wa kwanza kwenye ndoano, mpanue kinywa chake, ndani yake utakuta shilingi. Njoo na hiyo shilingi uwapatie hawa wanaotusumbua kwa ajili ya kodi yao. Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliona dharau kwao na akajua kabisa kwamba hawa watu tusipowapatia kodi watahisi Mungu wetu ni maskini. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu wako sio maskini. Mungu wako hashindwi. Mungu wako halali. Usijikatie tamaa, inua kiwango chako cha imani na Mungu atakwenda kukusaidia. Mungu amenipa unabii huu na Mungu amenipa maneno ya unabii huu ili kuweza kuyainua maisha yako, ili kuweza kuyabariki maisha yako. Ninakutamkia nenda ukafanikiwe kwenye biashara zako. Ninakutamkia nenda ukafanikiwe kwenye mambo yako. Ninakutamkia nenda ukafaulu katika jambo linalokusumbua kwa jina la Yesu. Nikiongea hivi ninawaona wanandoa wawili ambao sio wanandoa, ni watu wawili, ni wachumba wawili ambao wanakwenda kufunga harusi sio muda mrefu, na ninaona kuna upinzani. Mungu ananiambia kuna upinzani wa ajabu ambao unatokea katikati yao. Upinzani wa kwanza ni katika hali ya uchumi, ni katika hali ya uchumi, na hawa watu wamebakisha miezi miwili. Mungu ananiambia miezi miwili ili waweze kufunga harusi, lakini uchumi umekuwa mgumu Kwao, uchumi umekuwa mgumu kwao. Katika jina la Yesu Kristo, kwa neno la unabii huu, ninataka nikuinue mtu wa Mungu, ninataka nikuinue mtu wa Mungu. Inuka, simameni, ndoa yenu itakwenda kufaulu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamuona mtu mwingine, ninamuona mwanaume mmoja ambaye ametafuta kazi na akapata kazi, na alipopata kazi, siku ile alipoandikwa alikaa mwezi mmoja na kazi ikaisha. Mungu ananiambia kwamba kuna mtu ambaye alisimama kama kikwazo, ambaye hakutaka hiyo nafasi huyu mtu aikalie. Na kwa jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo nataka nikutabirie, hata kama ulipoteza kazi, Mungu akakurejeshee kazi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu kwa sababu utakwenda kumrudishia kazi huyu mtu, huyu mwanaume ambaye alipoteza kazi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kuna mtu mmoja ninamuona hapa, Mungu ananiambia kwamba kuna kipindi kabla sijatoa unabii wa mtu aliyefungwa na aliyefungwa mkono wake, uchumi wake kwenye mkono wake. Maana nikiendelea kukuombea hapa ninahisi mkono wangu ukiwa unaniwasha, na Mungu ananiambia kuna mtu mkono wake wa kulia umefungwa kiuchumi, na ndiyo maana mkono wangu unawasha kwa saini ya kwamba huyu mtu aliibiwa nyota yake. Lakini before nifike hapo, kuna mtu mmoja ambaye ninamuona. Kuna mtu mmoja ambaye ninamuona, ni mwanaume tena mwingine, ni mwanaume mwingine ambaye alikuwa ana uchumi mzuri sana, alikuwa ana biashara nzuri sana zikiendelea, alikuwa ana maisha mazuri sana, alikuwa na magari matatu, alikuwa na magari matatu. Huyu mtu ambaye ni mwanaume alikuwa na magari matatu, alikuwa na biashara zinaenda vizuri sana, alikuwa na maisha yanaendelea vizuri sana. Lakini ghafla titi for tat alianza kuona maisha yake yanakuwa magumu. Akauza gari ya kwanza, akauza gari ya pili, na sasa amebakia ana gari moja, hata service inamshinda. Gari moja limebakia na lenyewe anatamani kuliuza. Mungu ananiambia anakwenda kuyainua maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea, ninakuombea wewe uliyekuwa na uchumi mkubwa, na Mungu ananiambia kwamba atakwenda kuyarudisha maisha yako. Na kama uko hapa unanisikiliza, make sure unanitafuta, kwa sababu nitakwenda kukufungua kwa neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Lakini unabii wa asubuhi ya leo ni kwamba Mungu ameniambia anakwenda kuyainua maisha yako zaidi ya pale ulipokuwa. Anakwenda kukurudishia hata hayo magari ambayo umepoteza, hata hiyo biashara ambayo ulikuwa unaifanya na imekufa. Kwa jina la Yesu, Mungu ananiambia kwamba waliokuchezea ni watu wa karibu yako sana. Waliokuchezea sitakwambia kwa sababu nitakuwa ninakukosanisha na hao watu, lakini Mungu ananiambia ni watu wa karibu yako sana sana sana, tena wa karibu yako sana, ambao wamechezea maisha yako. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti na kwa neema ya uungu, kama jinsi Biblia inasema, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, nami nakutabilia ni neno dogo sana kila kitu kuchipuka na kukurejelea. Unabii wa mwisho ni wa mtu ambaye aliibiwa nyota, ambaye aliibiwa nyota mkononi mwake. Yawezekana huyu mtu alikutana na mtu ambaye mkono wake ni wa kichawi. Alipompatia mkono ama alipompatia pesa, kumbe yule mtu alikuwa na nia mbaya. Maana nimesikia mkono wangu wa kulia ukiniwasha, na Mungu akaniambia kwamba kuna mtu yuko hapa ambaye nyota yake imeibiwa, nyota ya mafanikio. Huyu mtu ameibiwa riziki kwenye mikono yake na maisha yake yameharibika. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaiombea hiyo mikono, ninaiombea hiyo mikono, ninaiombea hiyo mikono, hiyo mikono. Wakati unanisikia hivi, utaanza kuhisi mikono yako ikiwaka moto, utaanza kuhisi mikono yako ikiwaka moto, utaanza kuhisi mikono yako ikiwaka moto, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuinua kiwango cha ajabu, ninakubariki kwa maisha ya ajabu. Asante Bwana kwa sababu ya hawa watu ambao umenipatia unabii asubuhi ya leo. Ninaamini kwamba Mungu utakwenda kuwarehemu. Ninaamini Mungu huruma zako zitakuwa juu yako, utakwenda kuwarudishia baraka Zao, utakwenda kuwarudishia maisha yao kwa jina la Yesu, utakwenda kuwainua. Asante kwa sababu malaika wako wa riziki hawatakoma kwenye maisha yao na kwenye biashara zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, nenda ukafanikiwe, nenda ukabarikiwe. Mwamini Mungu katika kila kitu, yeye ndio kila kitu kwetu. Shalom, shalom.